Nasikia kiu.
Eh?
Nasikia kiu. Bora nasikia kiu.
Hivi wewe uishi kunisumbua eh? Kunifanya mimi kijinga kijinga kikatuni katuni. Vurugu ulionifanyia huko bado unaona haitoshi. Sophia. Sasa unalilia nini?
Nataka maji.
Asubiri hapa kununulia. Mtoto mengine bana. La supermarket mwana dogo sasa unanisumbua na hili. Unataka maji? Eh? Haina shida, nakuletea tu nikutandike vizuri nyumbani kwa ujinga ulionifanyia supermarket. Mfanye mimi mtoto mwenzio na utulie huko ndani ya gari. So guse gusa vitu mara gusa redio gusa nini utulie. Selengo! Selengo! Hebu fungua geti.
Pipi.
Hmm?
Mbona pilipili sioni?
Unasemesha lugha ya kiuni.
Hamna. Uko nakuulizia tu ile.
Kana kuona unasemesha lugha ya kiuni.
Asiwezi.
Eh?
Siwezi baba. Una kisirani chako tu wewe, unakaa unakuja na kisirani chako hapa unataka kuletea na visirani hapa. Kazi za utumwa utumwa hapa. Kazi zenyewe tunafanya ngumu hizi hapa, alafu tunatuletea visirani vile vile. Mimi mwenyewe na kisirani vile vile. Oh.
Unakisema nani?
Hawa watoto wanaosha mawe.
Eh?
Watoto. Hata nikufungulie nifunge.
Unasikia unia gari?
Kutoka wapi?
Hapa nje kama gari yangu ile.
Sijasikia mipipi, sijasikia.
Ha! Sofia we. Hii kweli kali. Hii ya mwaka hii.
Kwani vipi umeacha gereji leo?
Hii original hii.
Mtu anakuwa chizi hivi. Hivi mtu anakuwa. Kazi yenyewe ngumu afu tunapelekwa pelekwa masharti masharti hapa. Tunafanya kazi mtu anafanya kazi huko na mashaka mashaka. Bo. Oh. Naishi kwa pressure hapa. Yaani hapa naishi kwa pressure sana. Maisha gani haya bwana, mtu nakaa bila uhuru. Hako mashaka mashaka tu muda wote mashaka. Bo. Niache na mimi nijibu. Kwa nini?
Wow. Sofia mwanangu njoo. Oh, mwa, miss you. Hujambo?
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa. Mwana zawadi yako.
Zawadi yangu, asante mwanangu, asante. Umetoa wapi?
Zawadi yako.
Zawadi yangu tu. Umekuja na nani mama?
Baba.
Na baba. Tuende tukamwone baba.
Mama, usinipate baba hataki kukuona.
Unasema?
Baba hataki kukuona kwa usinene.
Hataki niona? Sofia.
Bye.
Hello? Ya, hapo ni polisi.
Hello? Kituo cha polisi? Okay, nakuja.
Selengo. Kumbe hiyo ndo tabia yako eh? Ukikaa jikoni unadokoa nyama.
Ha? Alafu wewe Jamila wewe. Hivi ni nani anawapika nyinyi chakula ndani?
Wewe.
Ni nani atakayejua kwamba chumvi imezidi ama imepungua ni nani?
Hata kama sasa itakuwa kudokoa nyama wakati ushaikaanga.
Sikia Jamila, ukirudi tabia hiyo nitakufananisha mzee Sofia. Wewe nakujua kama una heshima na una akili timamu kuliko Sofia. Nani anakutuma kama kuongea tabia kama hiyo?
Kwa nini usionje ikiwa inapikwa? Kila mpishi anaonja akiwa inapika.
Sasa uishie hapo hapo na ushike adabu yako. Baba. Hebu onja kama ina chumvi au haina chumvi.
Tamu na chumvi nyingi.
Unaona?
Tamu.
Eh?
Tamu.
Umeona? Sasa hii hapa nimekupa kwa mfano tu. Kwa sababu huwa napika mimi vitu vina chumvi, vingine vina chumvi. Umeona?
Nipe nyingine.
Subiri.
Kubwa mimi nataka.
Umeona? Hebu onja naye.
Tamu.
Umeona? Eh? Huwa unafanya vitu professional. Eh? Sasa ukisubutu ukidiriki kwenda kumwambia babako kwamba nimeonja nyama, na wewe nenda kupeleka taarifa kwamba wewe umedokoa nyama.
Ah, wewe si ndo umenipa?
Mwa? Nini?
Ndio.
Ebo? Hivi wewe wakati unakula nyama na mimi snipo?
Hata kama. Mpaka unipe tena.
Hebu shika adabu yako. Toa tulia hapo hapo. Umesikia? Ushia hapo hapo. Ukienda kudiriki kusema pumbavu, na mimi naenda kwambia kwamba na wewe umedokoa nyama vile vile.
Basi naomba nyingine afu tuseme.
Eh? Wasa?
Naomba nyingine afu tuseme.
Wapi?
Ukinipa afu tuseme kwa baba.
Kwanza
Umedokoa.
hivi.
Ili usifukuzwe kazi.
Wewe ndio baba wa mtoto?
Ndio mimi.
Kwa nini unamwachia mtoto wako aendeshe gari barabarani?
Yaani mimi hata mwenyewe afande nashangaa. Amechukua gari katika mazingira ya kutatanisha. Yaani mimi mwenyewe nashangaa hata amewezaje kuendesha gari barabarani.
Afande, huyu mtu naona anataka kutufanya sisi wajinga. Naomba akae ndani masaa 3, 4 au 5. Baadaye ndio tutajua nini cha kufanya.
Ndugu yangu, loko hapo sio kanisani au msikitini. Sio pazuri hivyo unavyofikiria.
Kwa sababu wewe ni ujinga ambao unaofanya. Sheria ya nchi unajua kabisa kuwa mtu yoyote chini ya miaka 18 haruhusiwi kuendesha gari. Kwa nini unamruhusu mtoto wako kuendesha gari barabarani?
Nakwambiaje, mimi mwenyewe nashangaa kwanza nimeshangaa kwanza amejifunzia wapi kuendesha gari. Sielewi, tusameane bwana afande. Si wote walezi, unajua bwana. Ili balaa leo nimelipata mimi, kesho itakupata wewe. Tusameane tu.
Mwanao ana miaka mingapi?
4.5.
Inakuingia akilini kweli mtoto wa miaka 4.5 anaweza kudrive gari kutoka eneo moja kwenda eneo jingine?
Yaani mimi mwenyewe iniingia akilini, ndio maana nashangaa.
Unatufanya sisi watoto, sio? Afande, sheria ifuate.
Nisameni bwana, nisameni, si wote walezi bwana. Leo nimempata mimi, kesho itakupata wewe. Nisameni bwana, nitamuonya mtoto.
Mimi kwa ushauri wangu bwana, akae lock up, baadaye tutajua. Hii ni kesi kama kesi nyingine.
Sasa look up kuna nini mpaka nipeleke huko?
Afande, mpatie mtoto wake, atucheleshia kwenye gari.
Afande.
Chukua ondoka naye.
Ingia humu. Ingia humu. Sasa nisikilize wewe. Utakaa humu ndani, hakuna kutoka na ufunguo hapa eh. Na kufungia hapa. Utaletewa chakula humu, utalala mchoo kiko humu, hakuna kutoka. Sofia nitakupiga wewe, nitakupiga ngumi za kila rangi. Sogea huko. Wewe kunifanya mimi nanengeneka kwa mapolisi pale wanasema sema ovyo. Wewe unaendesha gari, nani kakufundisha kuendesha gari? Wewe mtoto jini wewe. Hivi wewe mtoto nimekuzaa kweli wewe wangu? Umerithi kwa nani hizi tabia za kijinga? Za kijinga jinga tu. Sasa mama, Utakaa humu ndani humu, utakula humu mchoki kwa hapo hapo, utaingia hapo. Nitakupiga ngumi za kila rangi wewe. Kaa humu. Na nakufungia humu, ukae humu.
Dad, I don't like what you're doing at all. Kwani ufungie Sophia? Kwani yeye ni jini?
You don't like what?
I don't like what you're doing.
Kwa hiyo wewe mdogo wako anavyonisumbua hivyo kwenda polisi, maana mimi ananifanyisha riadha barabarani na kimbilia gari, unaona, kunisumbua sumbua ujinga ujinga. Wewe unaona hiyo vyote unapenda, unaona ni sawa?
Hata kama hiyo sio sababu tosha ya wewe kwenda kufungia chumbani Sophia.
Nimemfungia tu awe na nidhamu awe na discipline. Mimi ni mtu mzima, sio kuwa ananisumbua sumbua vile polisi polisi. Jamila ukinitibua na unajua nitakuweka kwenye jela hiyo.
Niweke.
Hebu shuka chini hapo, usiniharibie mudi yangu.
Dadi, mimi nashuka, lakini nishakwambia sijapenda.
Kama wewe hujapenda mimi nimependa sasa. Wewe hujapenda mimi nimependa. Hebu usinipe stress, kwenda chini. Nimekuja kujikalia kusudi uondoke na stress. Ah.
Dadi, mimi sijapenda dakaa.
Alafu unajua na wewe. Wewe. Hivi nyie watoto mnataka mimi kunitoa roho? Mnataka mniue kabisa nife, si ndio?
Sio kama nataka kutoa roho dadi. Kwa nini ufungie Sophia?
Hivi nyie watoto hamjarizi tabia yangu hata chembe. Shuka chini.
Dadi, mimi nashuka, lakini nishakwambia.
Jamila down. Ah. Yaani watu wengine wanasema kama kuzaa ni bahati, mimi sidhani kama nimepata bahati. Nyinyi watoto hamjarizi tabia yangu hata chembe. Hii tabia za kijinga jinga mmerithi kwa mama yenu nyinyi. Bado tu kuloga na mkinyia mkiloga mmemaliza. Mtafanana kama yai.
Hata kama dadi, mimi sijapenda.
Ah. Sasa hivi adabu mtindo mmoja. Umetulia kama uko saluni. Na utulie hivyo hivyo. Nilikwambia nitakupa discipline, nitakupa discipline. Ni utatulia sasa hivi. Chakula hiki hapa. Ule. Pamoja na manjojo yako yote na ukorofi unaonionyesha, bado mtoto nimekuwekea chips na kuku. Chakula bora. Hiki hapo ule. Utaingia bafuni, utanawa mikono yako, utakuja kula hapa. Maji ya kunywa nakuletea. Utoki humu. Na nimekuja na fimbo. Fanya mbwembwe zako, fanya mazingombo yako, uone kama utatoka. Funguo nazo hapa. Mfukoni, natembea nazo kasi ya mkononi. Hautoki humu. Fanya manjojo yako, come. Hii fimbo itakupa discipline. Come. Come. Ukinisumbua tu, come ya kichwa, come ugoko, come kichwa. Mpaka utaona. Shetani wewe.
Vipi Shemu?
Safi tu.
Watoto wanaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Mimi ndio baba, mimi ndio mama na maisha yanakwenda.
Vipi Jamila? Sophia yuko wapi?
Sophia baba kama.
Wewe nenda huko, kacheze. Unakaa unasikiza mazungumzo ya watu wakubwa bwana, umejikalisha hapa paka kanyani.
Shemu, mimi nilikuwa nafikiri ungemsamehe tu mke wako ili muweze kulea watoto au na watoto wa kike huwezi kuwalea peke yako.
Sikiliza nikwambie shemeji. Najua nini kilichokuleta na nimekusikiliza vizuri. Na najua nikiendelea kusikiliza ni wapi unakoelekea. Kwa kifupi tu, siko tayari kurudiana na rafiki yako, si ndugu yako, shosti wako, whatever.
Sawa, jaribisha kumsamehe, msamehe kwa mara ya mwisho. Arudi mlee watoto wenu shemeji.
Sina maelezo zaidi hayo kwa sababu najua kati ya hilo ambalo namlaumu mke wangu, hata wewe ni mmoja wapo unayehusika katika hilo.
Mimi nahusika?
Katika ushawishi.
Nahusika mimi? Lakini shemeji, nakushauri msamehe mke wako mrudiane.
Nashukuru, naomba uende.
Fikiria watoto au watoto wa kike huwezi kuwalea peke yako.
Asante kwa ushauri.
Shemeji, nashukuru.
Sophie. We Sophie. Chukua ufunguo mwingine hapo chini ya begi.
Wewe. Hebu njoo, njoo, njoo. We. Bosi nilikufungia ndani kule umetokaje tokaje?
Nitoka kwa haki zangu za kuzaliwa.
Eh?
Eh.
Ai, hebu rudi upesi.
Sirudi, sijala hata chakula chako hata kidogo. Because I miss my mom.
Eh?
Eh, umenisikia tu lakini kiburi.
Hivi mtoto nimezaa mtu au jini wewe? Ah. Sofia utarudi polisi? Selengo. Hii utaweza kutumia?
Ina ulevi eh? Nitajitahidi.
Sasa Selengo, kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo, hawa wanangu maji yamenifika shingoni. Wanamhitaji mama yao sana. Sana, imekuwa wimbo. Na mimi kumrudisha mama yao hapa ni mtihani. Siwezi. Sasa hata sijui nitafanya nini. Sijui.
Lakini mimi ningekushauri kitu kimoja. Unajua siku zote watoto wanapoishi katika nyumba wakakosa kuwa na baba ama la wakakosa kuwa na mama, naamini kama kuna kitu kinapungua ndani ya mioyo yao. Kwa ningekushauri kitu, kama ungeweza ama na mimi kunipa angalau sababu ya kuweza kutafuta njia ya kumrudisha mama yao akawepo hapa, nafikiri hilo lingekuwa la busara sana.
Unajua pengine hujui nini kilichotokea baina yangu mimi na mama yao, ndio maana tukaachana.
Naam, sijui, lakini kama ungeweza kunipa sababu ama kunidodosa dodosa kidogo kama kuna kitu ambacho kilitokea hivi na hivi na hivi, na mimi nikapata angalau mwelekeo kuweza kujua kwamba tunaweza tukasaidiana vipi eh? Nafikiri ingekuwa na busara kama ungeweza kuniambia, kama kwa ridhaa yako, kama ungependa.
Selengo, mwanzoni tuliishi vizuri sana mimi na mke wangu pamoja na wanangu.
Ndio.
Lakini hapo katikati ilitokea dosari tukaachana.
Bibi, changamka kama nilivyokuambia, sawa? Hawa wanaume hawana muamana, sawa? Utakuja kulala hoi kwa vivyo kuchagua bibi. Kuwa kama mimi hivi kwanza unione mimi. Niko free wakati wote, nafanya ninachojisikia. Nikitaka kwenda nje nje naenda. Nikitaka kwenda Chonga naenda. Nikijisikia kukaa na kunywa na kunywa mpaka muda naojisikia kurudi nyumbani ndo narudi. Sasa utakaa hivyo mpaka lini?
Sasa nafanyaje? Nafanyaje?
Ufanye nini? Nikwambie mara ngapi wewe naye? Hebu amka, fanya hivi masikio bibi wewe.
Sasa ni Mama Angel. Ufanyaje sasa unajua nini?
Kule nilipokuambia kule mtu kule. Unaenda unapikwa kule kisawasawa, yani unaiva. Yani ukija hapa kwa na mama, unaniambiaje?
Unasikia?
Unaona? Sasa wewe unakaa unasema unataka nini hasa?
Baba Sofia huyo mara magoti anapiga alivyo mkorofi.
Allah. Allah. Mimi mangu ni kwamba hii gari nimechoka. Nabadilishwe fast.
Nyingine.
Unavyoniona mimi? Ile nyumba jina langu.
Kampuni usiniambie.
Viwanja, kampuni. Wewe ushangia siku nabadilisha magari mie kwa sababu gani?
Mimi sina hata kitu kimoja nilichoandikishwa hapa nyumbani mwenzio.
Na kushangaa.
Hasa kitu kimoja.
Sasa utakavyo mpaka lini?
Shoga yangu naomba nipeleke hata kesho asubuhi.
Kesho na mishimishi zangu shoga yangu. Sasa nitakupa namba ya simu. Mwambie tu mimi rafiki yake Mama Angel. Na mimi mwenyewe nitampigia, naambia shoga yangu anakuja, naomba umpe vile vya uvunguni. Yaani sio ya juu ya shuka, vya uvunguni bibi.
Kesho asubuhi mimi naenda shoga yangu.
Yaani mapema shoga yangu.
Naenda nakwambia kesho mapema mimi kahangaike.
Nenda, wewe unachelewa nini naye? Kesho nenda, ina pata kijana unampetipeti nini? Sio na nini na tena baba Angel unaiacha pembeni. Bibi nini bibi bibi bibi. Unachukua bibi tena hiyo hela yake ndio unamtengenezea.